Kwenda wapi? Eh? Meza hii hapa. Tujiongee tukiwa karibu na baba.
Mimi siwezi kunywa chai pamoja na baba mkwe. Kwa hiyo mimi nitakunywa tu jikoni, hamna shida. Karibu, karibu baba kwa chai. Karibu sana. Usijali. Baba, karibu.
Asante.
Unasikia baba? Huyu sasa ndio mwanamke sahihi kwangu. Kwa sababu mwanamke ambaye amefunzwa na akajua maadili, kuna namna akitamka kauli yake, unajua kabisa huyu ndio mwanamke sahihi. Mwangalie huyu. Anasema kabisa mimi siwezi kunywa chai mbele ya baba yangu mkwe. Wacha nikanywe jikoni. Sasa hebu niambie baba, kwa karne hii unapata wapi mwanamke mwenye hekima kama huyu? Lakini labda tu nikwambie babangu, huyu mwanamke hawezi kula yeye mpaka mimi nishibe.
Nyamaza. Nyamaza kwe. Batama. Batama. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Oh, bata. Nyamaza. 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 Mwewe. Kaliswabokile kuko mwe. Eh. Eh. Mweba sambongo. Mweba sangongo. Tukusuma. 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 Tukusuma nyamasi. Ndaga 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 ndaga. Anyamasi alali. Alali. Ndaga. Ndaga.
Yaani mimi nianze kula nimalize ndo afate yeye. Na kuna kitu kimoja hicho baba kitakushangaza sana. Sidhani kama wanawake wapo kwa karne hii. Hawa wanawake wenye umelo kama manyausamla. Huyu mwanamke mimi ninakula nyama. Nyama hii, nyama unaijua we baba. Alafu hii kazi yake ni kulamba mifupa. Mifupa! Unajua we baba. Ndo ana yeye anakula. Sasa hebu niambie, unatoa wapi wewe mwanamke?
Nisikilize we mpumbavu. Huo ujinga umekunywa kwenye glasi. Bora ungekunywa kwenye kata ungepata unafuu. Hivyo kupiga piga vikelele vyako vyote hapa, sijui chai, sijui nini, anakula mifupa. We, mimi nakula nyama, anakula mifupa. Uoni kama huo unyanyasaji? Alafu wale mifupa yeye fisi. Wewe mpumbavu. Mimi nakwambia vi, pamoja na maelezo yako yote haya, huyo mimi hapa simtaki. Mwanamke ninayemtambua hapa mimi ndi Jasmini. Akija hata leo hii chai ningekunywa kwa raha na furaha hapa.
Sasa huyu Jasmini ndo hayupo hapa. Hayupo. Umtaki lakini chai yake unakunywa. Chai yake unagonga vizuri tu na inakushuka kwenye koo hapo baba.
Kwa hiyo nataka unisimange. Nikubali kukubalia yote unayotaka wewe kuongea kwa ajili ya kula hivi chai au vipi?
Mimi nakula haki yangu kutoka kwako, sio yeye. Kwangu mimi katu abadan, nimekwambia hapa simtaki. Au nataka nimwite nje kumwambia hapa mbele yako? Mtoto gani? Kama nimekopeshwa. Kila ninalokuambia hutaki kusikia tu. Sasa kama nakula ndo nikubali ujinga wakati wote kwa sababu sijui nakula. We vipi?
Wezu, vipi tena machozi? Alafu mbona kila ukija hapa kwangu unakuja unatiririsha machozi yako? Shida nini tena imetokea?
Shida ni nini? Shida ni nini Malaika? Malaika, leo naomba unifahamishe. Wewe ni ndugu yangu au ni adui yangu?
Wezu, hivi unauliza swali gani hilo? Alafu unajua kabisa fika mimi na wewe ni ndugu.
Najua nini? Kumbe Malaika wewe ni msaliti eh? Kumbe Malaika wewe ni kashetani eh? Na nilikuwa sijui. Mimi nimekaa nalia, nateseka. Nawaza ndoa yangu kwa nini inavunjika, inavurugika kila siku, amani inakosekana. Kumbe wewe ndo shetani. Malaika, kwa nini unakuwa msaliti? Kwa nini usiniolee huruma mdogo wako? Mimi hapa nanyonyesha sasa hivi, maskini mwanangu ni mdogo. Lakini hujali hilo. Umedanga uko eh? Umekosa wanaume wameshaisha. Umeamua kufika hatua unatembea na mangu kai. Kwa nini Malaika, kwa nini? Lakini mbona mimi nilikuheshimu?
Zuu! Mbona unavuka mipaka Zuu? Kwani umeamua kunidharau?
Yaani Malaika kimya. Nakudharau, mipaka gani ninavuka? Malaika ni kashetani, afu kashetani na watoto wake ukijiangalia. Wewe ni malaika haba. Wewe mwanamke sijui ukoje. Sasa ninachoenda kukufanya Malaika, leo natoa roho yako. Malaika, sina utani na ndoa yangu.
No.
Leo nakuua.
No.
Malaika, nakuua.
Ila Baba umenipa moyo wa subira, lakini Baba nitashindwa vumilia. Ila Baba umenipa moyo wa subira, ila Baba nitashindwa kuvumilia.
Mama Tasha,
Nafanya
awali ya yote ningeomba katika mazungumzo haya mafupi tutakayozungumza haya tumkabidhi Mwenyezi Mungu, ili katika kikao hiki tusimpe nafasi shetani kusogelea kabisa, kwa sababu tunayoyazungumza hapa ni mambo ya kujenga. Yapo mengi yametokea, mengi, misukosuko na rabsha za hapa na pale, lakini finally nilisema kama Ganyai nachukua jukumu la kuleta house girl hapa. Na kuleta huyu house girl ni kwa sababu ya upendo wangu wa dhati niliokuwa nao kwenu wewe pamoja na watoto wangu. Kwa hiyo nimeona kuna mgonjwa hospitali, ukuzatiti, yaani mambo yanakuwa yanaingiliana. Ni lazima kuwe na mtu ambaye specifically anakuwa yeye ndo anawajibika. Sasa baada ya kusema pale nilikuwa nikimaanisha, na nilianza utekelezaji wa kulifuatilia hili jambo mara moja. Kwa mapenzi ya Mungu tumefanikiwa kumpata huyu binti. Sasa nikaona mchuzi wa mbwa unywewe ukiwa wa moto. Nikaona leo hii hii nimlete ili aweze kuanza majukumu yake. Kwa hiyo nikuombe kipenzi changu Mama Tasha, umpokee huyu binti muweze kuishi naye hapa.
Asante, nashukuru kwa hilo. Binti, karibu sana nyumbani.
Asante sana mama.
Jisikie huru kuwa na amani.
Sawa, nashukuru.
Ganyai, na vipi kuhusu familia yake huyu?
Umeuliza swali zuri sana Mama Tasha, na nilitarajia kutokana na umakini wako.
Ila nikutoe shaka katika hilo, tayari nimelifanyia kazi na utakapopata muda wa kutosha atakutosheleza, mtazungumza wenyewe. Kwa sababu huyu binti huyu katika kipindi kifupi ambacho ameishi hapa Dar es Salaam amepitia historia ya kuhuzunisha na kusikitisha sana.
Ungalese na loli musi ugu. Bagwetu. Umusi ugu. Ungalese na loli musi ugu. Umenikasirisha yenyewe. Yenyewe kukwambia ndugu yako ametembea na Kai. Unamvamia ndugu yako Malaika. We ndugu mwenyewe ni huyu huyu mmoja. Eh?
Kwani bibi wewe, mimi ndugu yangu ni nani? Na kama hujamaanisha Malaika umemmaanisha nani? Mimi ndugu yangu ninayemjua hapa ni Malaika peke yake.
Haya. Yenyewe Kai, sisi kule nikupigia simu kwamba niko naye. Na tunakula mapocho pocho. Sasa mimi ndio mwenyewe nimetembea na Kai kutifikira. Nasemaje sasa?
Kwa hiyo unamfichia Malaika, si ndio bibi? Unamtetea Malaika. Kwani mimi nimekukosea nini mimi?
Unena namtetea Malaika, namtetea Malaika huyu. Ase!
Alitoka kijijini kwao kwa lengo la kuja Dar es Salaam kuja kufanya kazi, ajikwamue, aweze kuwasaidia wazazi wake. Lakini kama unavyojua binadamu tunatofautiana. Aliangukia kwa majitu makatili, wamemtesa sana. Yaani walikuwa wanaishi na binadamu kama wanaishi na mnyama. Mimi wakati ananielezea nilijisikia huruma sana. Basi binti wa watu akaona sio riziki, akaanza kuingia mitaani kutafuta vibarua, shughuli za kufanya hivi na hivi na hivi. Ndio kwa mapenzi ya Mungu akawa amedondokea kwa Ganyai. Sasa kwa kuwa tulikuwa tuna uhitaji wa house girl, nikaona basi Mungu ameleta shani yake, na mchuzi wa mbwa unyewa ukiwa wa moto. Ndio nikaona leo hii nimlete na kujua Mama Tasha, roho yako na moyo wako. Naamini huyu binti sasa ataishi kama anaishi nyumbani kwao. Naomba umpokee uishi naye hapa.
Pole sana binti.
Asante mama, nashukuru.
Karibu sana nyumbani. Kuwa na amani.
Asante. Asante mama.
Nimefurahi kwa jinsi ulivyompokea, na mimi kutokana na mlolongo wa majukumu mengi niliyokuwa nayo, nilikuwa naomba nitoke niwaache. Kwa kadiri Mungu atakavyojalia tutaendelea kuonana.
Sawa.
Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nisipokushukuru na kusema leo nimefurahi. Yaani kuna kasauti fulani hivi kama Matasha wangu mimi ninayemfahamu nimekapata japo kwa uchache. Nashukuru kwa hilo pia.
Nashukuru pia. Karibu.
Ubaki salama eh?
Asante baba.
Natoka Mama Tasha.
Karibu.
Hivi Zuu, hivi umeamua kuja kunilipa hayo kweli? Nilikuonyesha upendo, nilikupenda kama mdogo wangu, nilikuwa nakutetea kwa kila jambo. Leo unakuja kuletea dharau kama hii kweli? Hivi nimeumia sana Zuu, sikutegemea kama utakuja kunilipa kitu kama hichi. Nilikuamini, nilikuheshimu mdogo wangu, lakini ndo unakuja kunilipa haya Zuu. Kweli? Sawa, mimi nashukuru.
Shetani. Umwambie Ujinga kabisa. Unaweza kuua mtu bila kosa yoyote ukapata mizambi ya bure kwa kukisia tu. Se.
Yani bora ningefanya makosa, ningesema nazibiwa, kuliko hivi vijembe ninavyochimbwa mpaka najuta kuzaliwa. Ila Baba umenipa moyo wa subira, lakini Baba nitashindwa vumilia.
Bosi, kwa asilimia zote yule house girl ameshafika nyumbani kwa Mama Tasha. Kwa hiyo kuanzia sasa tegemea kupokea taarifa zote ambazo zinamhusu Mama Tasha pamoja na Zatiti. Mpango wako umekamilika.
Mimi nafikiri kwamba hiyo ni habari njema kwa sababu lengo letu linakuwa limetimia. Sababu hiyo ndio ilikuwa plani yetu, kuhakikisha kwamba tunaweka pandikizi, mambo mengine yaendelee. Lakini katika hilo tukupe angalizo. Fanya mambo yote, lakini hakikisha kwamba watu hawafahamu kwamba mimi nahusika kwenye kumpandikiza house girl, kwa sababu ikishajulikana tu hapo itakuwa shida baadaye.
Kwenye hilo bosi, ondoa shaka kabisa. Hamna mtu ambaye atafahamu kama mpango umehusuka wewe. Na kwa sasa hivi ukiangalia Mama Tasha pale hana msaada wowote ule. Kwa ni lazima apokee msaada kutoka kwa Mr. Ganyai. Ukiangalia msaada mkubwa wa Mama Tasha ulikuwa kwa Tasha, na Tasha saizi yuko hospitalini. Na kama unavyozidi kuona hali ya Zatiti, Mama Tasha hampendi Ganyai, lakini hana budi kupokea huo msaada kwa sababu hana chaguo lingine lolote lile. Ukizingatia msaada wake mkubwa ulikuwa kwa Mr. Tasha, na Mr. Tasha bado yuko hospitalini. Kwa hiyo lazima atamchukua yule house girl ili mradi amsaidie kazi pale nyumbani. Na kwa upande wa Ganyai pia anatoa huo msaada kwa sababu ya kutetea penzi lake kwa Mama Tasha, kwani lazima amsaidie. Bosi yenyewe
Jordan, wakati unaingia humu ndani kuna mtu ulifuatana naye?
hapana. Vipi kwani?
Kuna harufu ya kitofauti ambayo naisikia. Ni harufu ya perfume ambayo sijawahi kukutana nayo kabisa katika hii.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kuna mtu anatufuatilia?
Yaani licha ya mtu kutufuatilia, kwani wewe pua zako hazisensi?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima.